Nitumie fursa hii kushukuru serikali ya awamu ya sita na serikali zilizotangulia kwa jinsi ambavyo zimeendelea kufanya uwekezaji mkubwa na kutuwezesha kutoa huduma katika ubora huu na hata kuwa na hii ithibati. Ni uwekezaji mkubwa katika eneo hili la afya ambao umefanywa na serikali yetu. Lakini pia nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru sana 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 watumishi wenzangu katika idara ya maabara, wataalamu wote wa maabara kwa kuanzia uongozi na wote kwa kuweza kubaki na hii ithibati. Unajua kwenye mafanikio ni rahisi kuyapata, lakini kubaki nayo ukaendelea kuwa nayo kwa muda wote ni jambo lingine, na ndio maana watu wengi ni rahisi kufanikiwa kidogo, afu baada ya muda mfupi anarudi kule chini tena. Kwa hiyo niwapongeze sana sana, najua umoja wenu, utendaji kazi na namna ambavyo mnaipenda kazi yenu na hospitali na huduma kwa ujumla imetuwezesha kufikia hapo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na hongereni sana na washukuru sana sana sana. Niwashukuru wananchi jinsi ambavyo wameendelea kutuunga mkono katika hospitali yetu ya Rufaa Kanda Mbeya. Hii ni hospitali yenu, sisi tuko kwa niaba yenu. Tunawashukuru. Tumepata hapa taarifa kwamba pamoja na vipimo mbalimbali ambavyo wananchi wamepata, lakini na wao pia baadhi yao wamechangia damu, kwa sababu wanafahamu hatuna kiwanda cha damu. Damu ambayo inatumika kuokoa maisha ya watu wetu inatoka kwa watu hao hao. Kwa Mungu awabariki sana wapendwa wananchi, na tuendelee kuitumia hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Lakini umuhimu wa vipimo, katika takwimu tunazokuwa nazo kila siku hapa hospitali, magonjwa yanayoongoza kwa kuondoa maisha ya wapendwa wetu kwa sasa ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunaongelea habari ya kisukari, matatizo ya moyo, masuala ya shinikizo la juu la damu na matatizo mengine, ini, figo na kadhalika. Sasa kitendo chenu cha kujitokeza kupima kinatusaidia na kinaisaidia serikali kupunguza gharama, kwa sababu kama mtu ana matatizo yatagundulika mapema na yataweza kutibiwa kwa gharama ndogo, lakini yakifika kwenye hali ile mbaya, gharama inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo wananchi kuendelea kujenga utamaduni huu wa kupima